Baada ya salamu hizo, sasa mwenyekiti, nikupe assurance kwamba ni heshima tumepata naibu waziri wa mambo ya ndani, lakini mama na matarajio na wananchi pia wana matarajio yao. Wengine wanaanza kutulinganisha sasa. Utasikia kwenye vyombo wanasema ujambazi umerudi. Ina maana kuna wakati ulienda likizo.
Yes.
Sasa mimi naongea na wenzangu, nikutana nao wizarani, niliwaeleza IGP ni yule yule, ma RPC ni wale wale, ma OCD ni wale wale, na kwa nini urudi?
Yes. Yeah. Mm. Yes, quite.
Kwa nini ujambazi ufanye nini?
Urudi.
Urudi.
Mm.
Yes. Labda pale kuna mtu mmoja anategea au vipi? Sasa nimsihi sana IGP asimamie watu wake.
Mm. Mm.
Sababu bado IGP ni yule yule, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ni yule yule.
Yes.
Sasa kwa nini ujambazi urudi? Mkuu wa uhamiaji ni yule yule, mkuu wa zimamoto ni yule yule na uokoaji.
Mm.
Sasa lazima hapo katikati tujipange vizuri.
Yeah. Mm.
Kama pana udhaifu ulikuwa unaanza kuonekana, tuukabili usiendelee.
Yes.
Naamini chama chetu kitafarijika kuona kama utulivu ulikuwepo, amani ilikuwepo ya uhakika. Tusirudi nyuma tena. Yes. Kwenye mambo ya siasa. Ilitokea tukio la moto Dar es Salaam. Sikutaka kuanza kazi ya serikali kabla sijaja kusalimia chama changu, lakini nililazimika sasa kwenda Dar es Salaam kwenye moto. Kiongea nao pale wanalalamika, wanalaumu watu wa fire walichelewa. Watu wa fire nimeongea nao wakisema, mkuu, hivi pale ungefikaje? Moto ulianzia kule, hakuna mapito, wameweka vibanda kila sehemu. Lakini wananchi wakaniambia, asikudanganye, njia zipo, kumbe ni njia za waenda kwa miguu. Sasa lile gari la zimamoto litafikaje kule? Kwa hiyo hata upangiliaji wetu, maana yake hata wanaowasimamia wafanyabiashara kujenga mabanda yao wanayo kazi ya kusimamia ujenzi unaozingatia usalama.
Yes.
Ili likija ili gari la kuzima moto lisikwame kufika kwenye eneo ambalo kuna nini? Kuna moto. Lakini kwenye usalama wa raia na mali zao kupitia polisi, tunawategemea sana wananchi walio wema. Watoe taarifa ili vyombo vyetu vifanye shughuli zake, lakini vyombo vilinde usiri wa wale wanaotoa taarifa ili kuwaondoa kwenye uhasama na wahalifu wanaotoa taarifa. Kwa hiyo kila mmoja ni mdau muhimu kwenye kuhakikisha usalama wa nchi yetu.